Medali nyingi, lakini nataka tuongelee medali ya miujiza. Wapo ambao wanaamini medali hii ipo kwa ajili ya watoto peke yao. Medali hii ilianza kutumika mwaka 1930, Mama Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Catherine wa Ufaransa, na yeye mwenyewe akatoa hiyo inaitwa blueprint, maelekezo ya hii medali iweje. Medali hii kwa mbele anaonekana Bikira Maria juu ya ulimwengu na maneno mkingi wa dhambi ya asili. E Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Huu ni utambulisho wake yeye mwenyewe, na mara nyingi amejitambulisha hivi. Ziko mara kadhaa pia amejitambulisha kama mama, amejitambulisha kama Mama Rosari, kama Fatima, lakini hapa alijitambulisha kama mkingi wa dhambi ya asili. Mbele ya medali hii, kama nilivyokwisha sema, tunaona Bikira Maria akiwa amesimama juu ya ulimwengu na amemkanyaga nyoka, na chini yake yapo uko mwaka 1830, mwaka ambao yeye mwenyewe alitokea. Na nyuma ya medali hii ziko nyota 12. Nyota hizi 12 zinawakilisha mitume 12. Unaona pekee yeye anasimama katikati ya kanisa. Iko pia mioyo miwili. Moyo mmoja ni moyo safi wa Bikira Maria na moyo wa pili ni moyo mtakatifu wa Yesu. Mioyo hii miwili huwezi ukaitofautisha, kama ilivyokuwa pale chini ya msalaba. Bikira Maria alikuwa chini ya msalaba na Kristo alikuwa juu ya msalaba. Na moyo safi ni huu wenye jambia au wenye kisu, ni kama kutimiza ule unabii wa Simeoni kwamba na kisu au na upanga utauchoma moyo wako. Kitu kingine ambacho ningependa kuongelea ni hii herufi M iko katikati ya upande wa nyuma, katikati ya medali. M inasoma kwa jina la Maria mwenyewe, lakini zimeunganika pamoja na msalaba. Bikira Maria anasimama karibu na msalaba, na yeye kama mama yetu anakuja karibu yetu ili tuweze kumwendea pia kama mwombezi wetu, kama alivyokuwa karibu chini ya msalaba, akishatupokea sisi anatupeleka kwa Kristo. Na kuvaa medali hii sio kama hirizi, haifanani na hirizi. Kwa nini tunaivaa? Tunaivaa tukuonesha upendo wetu na ukaribu wetu kwa mama. Mtakatifu Alphonsus Liguori alisema sisi tunaompenda Mama Bikira Maria, tunapojitambulisha au tunapomuongelea tunamuita tu mama. Hatuna neno jingine la kumuita, tunamuita tu mama. Kwa nini? Kwa sababu Kristo mwenyewe alipokuwa msalabani alimwambia ule mwanafunzi aliyempenda sana, sana, tazama mama yako, na mwanafunzi tazama mama yako. Kwa namna pekee sio Mtakatifu Maximilian tu alitumia medali hii. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa namna pekee alitumia medali hii. Na tunaambiwa Mama Teresa wa Calcutta alitumia medali hii na kuwagawia watu kama zawadi. Na kwa nini inaitwa medali ya miujiza? Kwa sababu ya miujiza mingi iliyoambatana na watu walioivaa medali hii kwa upendo kwa mama, lakini kwa namna pekee kwa imani kwa mama. Tunapovaa medali hii tunaweza tukasali pia sala ambayo inaambatana na medali hii. Sala hii ni fupi na mtu yote anaweza akaisali wakati wowote. Tunaweza tukasali kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tukimwambia, E Bikira Maria uliyekingiwa dhambi asili, utuombee sisi tunaokimbilia ulinzi wako, na hasa hata wale ambao haukimbilii ulinzi wako, hasa maadui wa kanisa lako na wale waliokabidhiwa kwako. Amina. Kwa hiyo ni sala fupi ambayo ni rahisi kuishika. Ukisali mara kadhaa ni rahisi kuikumbuka. Na tukisali medali hii, tukisali sala hii tukiwa tumevaa na medali hii, tunaonyesha kwa namna gani tunautegemea ulinzi wa mama, maombezi yake, na kwa namna gani tunajua yuko karibu na sisi. Kwa hiyo ni sala yangu sisi tunaojibidisha kuwa na ibada kwa Mama Bikira Maria, tuivae medali hii kwa kujiamini, kwa upendo na kwa imani, na sio tu kwa ajili ya watoto wadogo. Sisi sote ambao tunafahamika kama watoto wake tunaweza tukaivaa medali hii. Tumsifu Yesu Kristo.